Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, anatuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat lilmuttaqin, na mfanye haraka kwenda kumuomba msamaha Mola wenu.
Wewe umeolewa. Mimi mwanaume tunajua Hiyo sio bora side wetu ni hapo.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na mfanye haraka kwenda kumuomba msamaha Mola wenu.
Yaani hapo ndio nakuja. Ndio
Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi, na pepo ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na pamoja na ardhi.
hapa wanaume anatokaga na wako
Uiddat lilmuttaqin, lakini hayo yote yameandaliwa kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndio wewe ulitoka hapa ukatoka ukamwingiza wapi?
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta, lakini mwisho anamalizia la'allakum tattaqun, ili muwe ni wacha Mungu.
Hiyo siendi. Sasa ndio imani. Mimi sikuwa kabisa kwa
Hatimaye tuseme hivi, kama watoto wako peke yao, hapa wewe jirani mtoto.
Bimaana hauwezi ukafikia daraja la uchamungu kama hautomuomba msamaha Mola wako, kama hautomtaka maghfira Mola wako kutokana na yale ambayo
Sasa mimi nikakosa kula hasira.
Ndio nakwambia kwa ufundi mimi siendi.
uliyawachuma ndani ya mwaka mzima, kutokana na natija ya madhambi yaliyofanywa na miguu yako na mikono yako na viungo vyako vyote ndani ya mwaka huu mzima.
Ufanye nini? Ila kwa ufundi. Siendi kwa fundi siendi.
Kwa hiyo miongoni mwa sifa za
Sasa
Yaani tuseme hivi, bora wewe kesi.
wachamungu ni wale ambao wanaokaa na kumtakasa Mola wao na kumuomba msamaha Mola wao na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana ili awasamehe kutokana na madhambi waliyofanya ndani ya mwaka mzima.
Bora uogope. Nilikwambia toka kunipeleka pale hapa kwangu uoge.
Leo tuko ndani ya 15 la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jiulize nafsi yako, hal saalta nafsaka, hivi umeweza kujiuliza nafsi yako ni mara ngapi umeweza ulikwisha dhulumu, ni mara ngapi umekwisha sengenya, ni mara ngapi umekwisha ua, ni mara ngapi umekwisha teta, ni mara ngapi umezulumu haki za watu, ni mara ngapi umewachonganisha watu.
Hapo nalipigaga nakwambia. Alipigaga hata yule baba. Mzee wa kabisa. Yaani mpaka yaani yaani mama hivi. Au na mimi nikaingia chumbani kwa yule mama, wale majirani.
Je, hauoni kama hii ni fursa adhimu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kumuomba msamaha Mola wako kwa kurejesha mali zako, kwa kurejesha mali ulizodhulumu?
Akasema au nyinyi mnampa ushauri. Akatoka.
Hauoni kama hii ni fursa adhimu ya kumuomba msamaha Mola wako, kumsamehe kila ambaye aliyokukosea?
Yaani milango sijakuuza.
Anakupigia kwenye masuala ya
Hauoni kama hii ni fursa adhimu na maridhawa kabisa unayoweza kuitumia kwa ajili ya kukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Na ndio mama yake mimi wa mwanzo yule mkubwa. Ndio alisema wewe jenge mbele, mimi ameshanidharau jana.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardi, na fanyeni haraka
Mimi kashanidharau, tumeshaongea mara tatu. Yule bwana mkubwa nenda
Namba yake ya simu unayo?
kumuomba msamaha Mola wenu, kumtaka msamaha Mola wenu, kwani ukubwa wa
Namba ya nani? Sina
Nani alikwambia huwa unataka kuoa unachukua namba yake?
pepo ni sawasawa na mbingu na ardhi. Lakini haikuwekwa hayo yote isipokuwa ni kwa ajili ya wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jamani, ngoja niambie. Namba
Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hauna uhakika kwamba unaweza ukakukuta katika mwaka ujao.
namba ya yule dada Mbaruku nilikuwa nayo. Ya Mbaruku.
Hivyo basi itumie fursa hii kuhakikisha kwamba unarekebisha na unasawazisha nafsi yako na unaitoharisha nafsi yako, unatoharisha moyo wako kutokana na machafu ya dhambi yanayochumwa kupitia viungo vyako. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.